Tumfahamu Dikteta Ferdinand Marcos ambaye anatupa taswira ya kinachotokea sasa hivi barani Afrika. Ferdinand Marcos alikuwa rais wa Ufilipino, aliingia madarakani Disemba 30 mwaka 1965 baada ya kuongoza taifa hilo kwa muhula mmoja wa miaka 4. Mwaka 1965 aliweka rekodi ya kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Marcos hakuridhika kuchaguliwa kwake mara ya pili, alijiona yeye ndiye Mungu wa Ufilipino, kwamba anapaswa kutawala mpaka mwisho wa uhai wake. Ilipofikia mwaka 1971, ikiwa imebaki miaka 2 amalizie muhula wake wa pili na kukabidhi nchi kwa viongozi wapya ambaye angechaguliwa, alianza mchakato wa kuivuruga katiba. Alianzisha mchakato wa mabadiliko ya kikatiba ili awe na ruhusa ya kikatiba ya kubakia madarakani. Wananchi nao hawakukubali, walimpinga kila kona taifa hilo. Marcos alipoona Wafilipino wanamgomea, akaamua kutawala nchi hiyo kwa njia ya jeshi. Marcos alitumia kipengele cha dharura cha katiba ya Ufilipino ya mwaka 1935 iliyompa mamlaka rais wa nchi hiyo kutumia jeshi kama anaona kuna dalili za uasi. Tamko la serikali ya Ufilipino namba 1081 la Septemba 23 mwaka 1972 lilitangaza Ufilipino kuwa nchi inayotawaliwa kwa sheria ya kijeshi ambayo inafahamika kwa jina la martial law. Alifanya hivyo ili kuhakikisha anawafanya wananchi waogope, vilevile wapinzani wake warudi nyuma. Martial law utekelezaji wake ulikuwa ni kusimika maafisa wa juu wa jeshi katika nafasi muhimu za serikali. Hivyo serikali ya Marcos Ufilipino baada ya tamko hilo ilipambwa na mabosi wa jeshi. Baada ya hapo ukaitishwa mchakato wa mabadiliko ya katiba, vipengele vya ajabu vikawekwa. Januari 10 mpaka 15 mwaka 1978 ikawa siku za kupiga kura na kupitisha. Kwa vile aligundua watu wengi wanaweza kupiga kura za kuikataa, katolewa agizo kuwa kura zingepigwa kwa sauti ya wazi kwa pamoja, ilifahamika kwa jina la Viva Voce Plebiscite. Maneno Viva Voce humaanisha tamko la sauti na plebiscite ni upigaji kura wa pamoja. Hii ndiyo mantiki kuwa Viva Voce Plebiscite ni upigaji kura wa pamoja kwa sauti. Marcos aliamua katiba ya mwaka 1973 ya Ufilipino ipitishe kwa mtindo huo. Mfano wa Viva Voce Plebiscite kwa Tanzania na nchi nyingi barani Afrika ni vile ambavyo spika wa bunge au mtu anayekuwa na madaraka ya uspika anapotaka kupitisha jambo bungeni, kwa hiyo anawauliza wabunge, wanaoafiki waseme ndio, wabunge wanajibu ndio, kisha anauliza wasiowafiki waseme sio, na wenyewe wanasema sio, halafu anahitimisha waliosema ndio wameshinda. Yaani katiba ilipitishwa kihuni kihuni tu. Wafilipino wakati wa upigaji kura, kila eneo walichomekewa maafisa wa jeshi katikati, ili mtu atakayesema hapana aonekane, na akionekana lazima ataona cha mtema kuni. Matokeo yalipotoka, ilielezwa kuwa wananchi kwa asilimia 90 waliridhia katiba ya mwaka 1973. Hata hivyo, katiba hiyo ya utawala wa kijeshi haikukubalika kwa wananchi. Maeneo mengi wananchi hawakupiga kura, lakini iliripotiwa wamekubali katiba. Mikutano ya pamoja ya wananchi kupiga kura za wazi kwa pamoja ilifanyika pia mwaka 1975, mwaka 1976 na mwaka 1978 ili kuihalalisha katiba ya utawala wa kijeshi nchini Ufilipino. Tuangalie baadhi ya vitimbi vya Bwana Marcos. Huyu mtu alikuwa mwonevu, aliamini kichwa chake kuliko mtu yoyote. Alikuwa mbishi na jeuri, hakutaka kupingwa, alichukia demokrasia, hakutaka watu wawe na uhuru wa kutoa maoni. Aliwachukia sana waandishi wa habari, hasa walioandika habari ambazo hakuzifurahia. Marcos alipenda sana kuandikwa vizuri, kwamba alikuza uchumi wa nchi hiyo kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani kwa ufupi ni kusifiwa kila kukicha, hata kama nchi ipo katika hali mbaya. Alijisikia raha alipoitwa mja aliyeshushwa kutoka mbinguni, yani the heaven sent, kwa ajili ya kuwakomboa Wafilipino. Alipenda kusifiwa, aling'ata meno alivyokosolewa. Wakati wa kuthibitisha katiba ya mwaka 1973 Mahakama Kuu, Marcos alitumia mtindo wa carrot or stick, yani uchague zawadi au adhabu. Carrot or stick ni msemo wenye maana kuwa una mamlaka ya kuchagua, lakini unaambiwa ukifata matakwa ya mtawala unapewa zawadi na ukienda kinyume unapewa adhabu. Mahakama Kuu ilibidi ithibitishe katiba hiyo ili kukwepa adhabu, kisha majaji wakapata zawadi mbalimbali. Wakati wa mchakato wote, zaidi ya watu 8,000 wakiwemo maseneta, wanafunzi, waandishi wa habari na viongozi wa wafanyakazi walikamatwa na kuwekwa ndani pasipo taratibu zozote za kuwafikisha mahakamani. Chuki ya Marcos kwa vyombo vya habari ilikuwa wazi, maana aliviona vina kiherehere. Kwa mfano, Septemba 22 mwaka 1972, Marcos aliandika barua ya agizo la rais namba 1. Alimwagiza waziri wa habari na waziri wa ulinzi kudhibiti shughuli zote za vyombo vya habari, kwamba waziri wa habari na waziri wa ulinzi wanapaswa kufuatilia kila kinachofanywa na chombo cha habari. Katika hali hiyo, waandishi wa habari na wachambuzi walikuwa wakijiweka wazi na kumkosoa Marcos, serikali Serikali na hata familia yake walichukuliwa na kuwekwa kwenye kambi za jeshi kisha kupewa mateso bila kufunguliwa majalada ya mashtaka. Wachache walioonja joto la jiwe kipindi hiko ni pamoja na Joaquin Roces maarufu kama Chino Roces. Huyu ni mwanzilishi wa gazeti la kongwe la Ufilipino lililofahamika kwa jina la Manila Times. Mwingine ni Eugenio Lopez Jr ambaye alikuwa mmiliki wa gazeti la Manila Chronicle ambalo Marcos alilifuta jumla. Wengine walioonja machungu ya Marcos ni wachambuzi Bwana Max Sullivan na Luis Beltran. Unyanyasaji wa Marcos kwa vyombo vya habari ulikuwa mkubwa. Alitoa maagizo 11 ya rais, yaani 11 Presidential Decrees kwa vyombo vya habari. Wale walioonekana wanakiuka miongozo iliyotolewa walishtakiwa, walifungwa, waliteswa, kupotezwa na wengine walilazimishwa kujiuzuru fani ya uandishi wa habari. Bwana Marcos aliamini kuwa kuwadhibiti wapinzani na vyombo vya habari ndiyo ataweza kutawala salama, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Kadri alivyotumia nguvu ndivyo na vitendo vya uasi vya wananchi dhidi ya serikali yake ya utawala wa kijeshi viliongezeka. Uasi ulipokuwa mkubwa, hakujiuliza anakosea wapi, wala hakuona umuhimu wa kuwapa wananchi uhuru waliouhitaji. Suluhu aliyoiona ni kuongeza udhibiti. Matokeo yake machafuko yakawa mengi. Kikundi cha ukombozi cha kitaifa kilichojulikana kwa jina la MNLF kilianzishwa na kupata hamasa kubwa. Wanafunzi na wanasiasa wengi walijiunga na kikundi hiko cha MNLF kumpinga Marcos ambaye alitumia majeshi kudhibiti. Zaidi ya watu 13,000 waliuawa katika uasi huo. Watu zaidi ya milioni 1 walipotea katika mazingira ya kutatanisha. Yani ilikuwa ni vurugu vurugu tu mwanzo mwisho, na kulikuwa hakuna kupumua kwa wapinzani. Ili kufikia hatua, serikali ya Rais Marcos ilikuwa inatumia zaidi ya dola za Marekani milioni 1, ilitumia hivyo kila siku ili kupambana na uasi huo. Hali hiyo ikawa mtaji mkubwa kwa chama cha kikomunisti cha Ufilipino kilichojulikana kwa jina la CPP ambacho kilijipata uungwaji mkono mkubwa kutokana na harakati.